Akapiga tu kwa karao, ni aje wadau, mimi tulikuwa na huyo beshte yangu, tulikuwa na yeye, aki akaniwacha na sijui niko wapi, so nikujieni tu, niko hapa kwa barabara, nitawangojea tu, mimi nimesari. Yep, watu wangu, hope mko fiti, pia mimi niko fiti, awesome and ready definitely for you, because kwa nini niko hapa ni sababu yako wewe usikia story kali kali pale ukiwa umetulia ka weekend hivi tu, najua umeinua miguu mahali tu na chill, usikose form cause I got you. Form nimekuletea hapa ni kuclick tu hiyo kanini pale, watch hizi stuff, subscribe, click the notification bell, ndio kale kila Friday manze pale unapata ka notification za kwamba nimeweka vitu noma noma pale, sababu wewe ukiwa hapo na unatulia, ai, kwa nini nikose kukubamba, ku entertain? That is why I'm here. You get entertained and you get to learn something from everything I do. Whatever I do, mimi nakuanga very specific. I do things that at the end of it there's a moral lesson from it. You choose what you want to hear and you choose what you get from that. But trust you me, it's something positive depending on what is in your mind. But anyway, mi nafurahia that upe umekaa pale hivyo, una take your time kunisikiza, and definitely I have to give back to you guys. Lazima nitajipanga pale na to gift hampers one time. Acha nijipange vizuri. Najua saa hii kila kitu iko juu, yeah? Lakini wewe najua uko juu zaidi sababu wewe ni mtu wangu wa nguvu. Una get time ya kucheki cheki what I have there. Don't forget, I am Weche Photography. So kidogo kidogo hii episode imekuwa, hii season imekuwa more of the killings that happened and why they happened, and it's more or less the individual, you, the inner person that is having you, you know. Hiyo ndio vitu zinamalizaga watu ama zinafikishanga watu to a point where you desire and you really desire that because you're not happy, other people should not be happy. And that is a very bad thing. You got to deal with yourself first, because at the end of the day itakucost na itacost watu wengine pia. You know? You ready for that? No, you're not ready for that. So deal with you, always be ready to deal with you. So I want to take you mbio mpaka kule North Carolina. Yeah, place inaitwa Mecklenburg Correctional Center. The 31st of May 1984, pale Mecklenburg Correctional Center kuna mkasa umetokea pale that kuna bomb imepatikana huko ndani, because hiyo correctional center, it was a center that was invested 20, yeah, it was around $20 million. That's around equivalent to 2 billion Kenya shillings. Wali invest kutengeneza correctional center venye tu inaitwa, like wasee watengenezwe wabadilishwe. So they are there. Kuna report imekam that kuna bomb imepatikana huko ndani na inahitajika itolewe as fast as possible because it's a matter of life and death. So one of the officers anapigiwa, anaambiwa lazima ulete van hapa hivi ndio tuweze kutoa hii kitu na ishie. Huyo mpaka amesikia huruma, amehurumia huyo afisa anaweza lipukiwa huko ndani. So the guy came with a van. Alafu because as he was coming with a van, huko Mecklenburg Correctional Center kuna gates mbili. The first gate ya kuingia inafaa ifungwe na ya pili ifunguliwe na ifungwe. But on this day haikufanyika hivyo because it's a matter of life and death here. So tutafungua zote mara moja, zitoke mara moja. Huyu msee ingia haraka na atoke haraka. And that's what really happened. But as they are coming, kuna jamaa ako pale ana spray spray hiyo bomb apparently ndio isilipuke, kui cool down. So wanaingiza brave, six good brave men wanaingiza hiyo gari hapo, hiyo bomb hapo ndani, na iko kwa kitu kama machela, machela ndio machela hapo, wameingiza hapo ndani na gari inaanza kutoka, na safely the bomb is out of the correctional center. Fuchs, at least wasee wako safe sasa. Hivyo ndivyo unadhani watu wako safe. Yenye ilikaa kama ni evacuation ya bomb from the correctional center, hiyo actually it was an escape. So majamaa sita wametoka huko. Two of them were the Briley brothers. Hawa wako na history ingine ngori sana, sababu waliua jamaa fulani pale, waliua over 11 people. Yeah, hao ni watu wakitoka tu they kill for satisfaction of course, na wanakuibia. Kuna jamaa mwingine pale I forget the name. Alienda yeye ni mtu kuna roho chafu design yenye alipata librarian fulani akamdunga visu 8 kwa kichwa. After alifanya hivyo vyote akachukua mshipi na akamfunga. Hiyo mshipi ni ya librarian, akamuua nayo. Na kuna mwingine pale pia alienda akapata a family there, waka rape the mother there, and also in the presence of the son watching and the husband. After they did all that and they killed all the three of them. So hao ndio watu, na hao wengine of course they have killed more than two people. So hao ni wasee wametoka huko nje and they not sure who they are going to see. Na hao ni wasee wakitoka nje, manze hao ni wasee wanaua for fun, so they can damage the whole state. So kule Mecklenburg mambo haiko fiti. North Carolina wasee wameanza tension because kumekuwa alarmed that kuna jamaa wametoka, majamaa sita wametoka, nao ni wale wangori sana sana, the Briley Brothers. Hao ni wenye moto wa kuotewa mbali. So in the process of course the governor of the place akaambiwa that kuna escapees wametoka hapa hivi, na hao ni watu wanoma sana, hawa hawafai kuachiliwa, hao wanafaa watafutwe haraka sana. Immediately akapigia jamaa fulani alikuwa anaitwa James Lettner. James Lettner ni kijana ambaye ni jamaa amefanya kazi mzuri, ni kinoti wa huko kwao. Na si mtu noti, ni mtu wa kufocus na kazi yake. So akaingia kwa site kwanza, wakaenda kutembea tembea hivyo kuona venye kunakaa, and they could spot that hakuna kitu inakaa hivi, wacha tuingie cell after cell tuone kama kuna anything that is going on in here. So tried, akaona no traces of anything major, hakuna kitu serious vile huku ati tunasema. So what we are gonna do, since kuna majamaa hapa, acha tuongee na guards wenye wako huku ndani. So what really happened is that as the escapees were moving out, waliweka maguards hostage na wakawacha hapo. So those guards that were in charge wakaletwa huku kwa team kuulizwa kwa sababu gani hii kitu ili happen na walikubali aje happen. And the guy Lettner akipiga interrogation, anaangalia, anasikia, anaona, nyinyi watu hamnipei information na kuna kiplani na feel ni kama nyinyi mlikuwa part of this. Why is feeling so is because the government huwa inajua kama hailipi watu vizuri, inajuaga na inajuanga tu mnaweza kuwa threatened, mnaweza kuwa bought na msee yote anyhow because of the money, because they know very well hamna do, and that is normal. So akasema because nyinyi hamnipei intel na feel nyinyi kuna mmoja wenu alikuwa part of this whole team. And akaamua nitaanza sasa interrogation one by one, one at a time, nijue huyu msee alifanya nini, alifanya nini, alifanya nini. And as anaanza interrogation, akaanza na jamaa pale anaitwa Hughes. Hughes ni jamaa alikuwa anawaka pale kwa prison na alikuwa na man hizo ma electric doors. He was the one managing that, as in hakuna msee yote anaweza ingia hapo kama hajamgrant access ya hiyo place. So akamuuliza ni aje hii day kulienda. So on this day ndio execute hii plan yao ya kuhepa. Ama prisoners walikuwa wameenda pale kurecreate, yani kujibamba tu, wako pale kwa timu wanacheza cheza. Then one of the guys akakuja akaambia one of the officers, ni aje manzee, kidogo nasikia mguu yangu inauma, my knee hurts, na sisikii poa, acha nirudi tu huko ndani. Mwingine akakuja akamwambia, mimi nasikia kwa I need to go to the washroom. And kwa policies za prison haifai kuwa ati when that happens wawili wanaenda, kama wawili wanaenda wanataka kwenda wote wanafaa kwenda with all the guards. So but on this day what happened is that the fact that walikuja hivi wako like ni sawa tuache tuingize ama jamaa, wakawapeleka. The process now waka reduce the number of guards who were actually on the ground, so wakabaki less, na wale wakaingia, two prisoners wameingia na wengine wameenda. So wamecheza cheza pale, time ikaisha, now they were to go back to the cells. So as they are leaving, makarao bado hawaja notice that bado wako outnumbered hapa hivi, but hakuna pressure. So they went inside to go back to the cells. Wakipitia kwa ile mlango ile penye Hughes zako, of course ni yeye atawapea access, lakini policies ya prison inasema ya kwamba when people are getting inside you have to count each and every prisoner to see that all of them are there, then you let them in. They didn't do that. So as soon as the prisoners got there, si watu mafala, wakaanza kuleta commotion could distract the guards from what exactly is going on, because what was going on is that huyu jamaa mwenye alimaliza librarian mmoja, alimdunga visu kama visu 8 na akamchukua mshipi yake na akamnyonga, alikuwa pia hapo hivyo. So the plan was yeye ataingia kwa washroom, then angoje to move ama directions from that point, and that's what they did. Hiyo commotion ilikuwa ya create your room, huyu jamaa hepe.
Because they had really observed hawa makarao kwa so keen na hii story. So that's what he did. Alifungua mlango after wasa na commotion commotion hapa hivi, makarao, "Oh, calm down, calm down, calm down, speedy, speedy." Jamaa akaingia kule ndani, akafungua, nitamuita Michael. Akaingia pale Michael, akafungua pale ndani na akafunga ndani. Then these guys calmed down na wakaambiwa waingie huko ndani, and for sure wakaingia kule ndani. So as now everything is settled, prisoners wamerudi, now it's time for the guards now at least to chill. Kama kuna msee anakimbia washroom, akimbie. And that's what is really happened. One of the guys, that's what really happened. One of the guys akaamua, soldiers, the guards, "Wacha niingie washroom, nimekunywa maji sana tangu jana usiku, nimekuwa nikilewa na leo ndio huyu mimi hapa, wacha niingie choo sababu hawa pia wasisikie harufu natoanga, unajua saa ingine sio mzuri." So akaingia tena washroom, anasikia mlango iko locked. Ako like, "Eh? We msee, hii mlango imefungwa." The guy here, he was like, "Ah, wacha na wewe tu washroom ingine." Ikaishia hapo. So as vile kunaendeleaga hivi prison, kuna nurse mwenye alikuwa anapelekea madawa wasee. At least unajua ni watu pia wanahitaji rehab kidogo, some dawa za kuwatuliza tuliza, sanity irudi kidogo kidogo. So it used to happen every day, na of course dawa ukikunywa lazima upewe maji. So the nurse amekuja maraundi zake penye huwa anachukua maji ya kupelekea prisoners ni hapo kwenye huyo Michael amejificha. So the guy went inside, anaenda anajaribu kunock, kufungua mlango haifunguki. Anaambia Hughes, "Man, say hii mlango haifunguki." Akamwambia, "Ah, enda tu wapewe venye unapeanga bila maji." Na akaenda. So anaenda door after door hivyo akipeana dawa, anapeana dawa, anapeana dawa. Then ikafika place akapea msee fulani, na sasa anaenda to the next section, because hii Mecklenburg Correctional Center iko na three sections: section A, B and C. So hii penye hii story yote ilikuwa ina happen, it was C. They used to call them A pod, B pod, now this was called C pod, kwenye hawa sasa wenye wale wanoma wenye wamemaliza watu bila mchezo wamekaa. So is there na she's there, anapeana madawa yake vizuri. Huyu jamaa aka complain, "Manze, hii choo yangu imeblock manze, na si mi hakuna venye naweza kaa hapa hivi, mhitaji mtengeneze." The mission was to distract and to divide the guards. Watu si wajinga, watu ni werevu sana. So akaenda huko ndani kushughulikia hii story, na sasa anataka kwenda kwa exit ndio aende kwa section B akaendelee kupea wasee dawa. So amekuwa escorted na another soldier. Akienda kumfungulia soja, soja ana realize hapa kidogo kidogo hakuna funguo, wacha nikimbie nikuletee funguo tuone ndio nikufungulie. Anatoka hivi anapata huko chaotic. So as this is going on, as venye huyu nurse anaenda kufungua mlango kule, huyu Hughes akiwa hapa hivi kwa hii nini, control room yake ya kufungua milango. So one of the inmates akapiga simu, "Niaje, niaje msee, kuna kitabu nataka upelekee side nyingine ndio tuweze upelekee huyu msee ako hii side nyingine." "Eh, sawa." Na he used to do that because alikuwa anatransfanga vitabu, na walikuwa wamenotice kuna trend alikuwa anafanya. Hizi milango electric, kuna venye ukifunga hivi ikijilo hiyo ka hinge nitaweka hapo, ndio hiyo ka hinge hapo kwa kilonga hapo, itabidi umepress some button somewhere ndio ifunguke. So what he used to do to avoid all that struggle, ataenda akiingia anaiekelea tu juu hivi such that akirudi tu ni kuvuta mlango na atoke. Na the prisoners had really noticed that. So akimwambia aende achukue kitabu, so he went opened the place penye anachukua, went opened the place penye anafungua vitabu, chukua kitabu yake, lakini kule hakufunga, you get? So as he is doing that, ule akapewa intel that MC, now it's about time. So aliweka tu kitabu hivi, akafungua mlango hivi, ule Michael penye alikuwa room nyingine, akuja akafungua hii mlango, akapress zile milango za the electric doors, akazifunguanisha milango, hawa wasee wengine wakaanza kutoka. So the book was just to distract this guy ndio a loosen up venye huwa ana behave normally, akuje ndio Michael akuje aingie ndani afungulia wengine, na sasa mission imekuwa activated sasa. And that's what really happened, because sasa alienda akaifunguanisha mara moja, hao wasee wakaingia na walikuwa na weapons. Weapons zenyewe zimetengenezwa na ringleader wao fulani pale. Yeye alikuwa mse hakuwahi soma, I forget the name, nitakuandikia jina hapo hivyo. Huyo jamaa alikuwa hakusoma sana, alifika class 5, lakini aliweza kusoma time aliingia prison, aliweza kufunzwa kusoma na kuandika, and he was a very creative guy because he actually got to a point started kutengeneza tengeneza mavisu na machupa, na akizitengeneza kwa kitabu, most some books zinakuaga na ka space hapa hivi nyuma penye unaweza weka hizo mavisu hapo hivyo, na hivyo ndivyo alikuwa anazificha hapo, anapea wasee vitabu.
To a point hata wakiwa kwa chilling zone yao kwa hall anapeana hizo vitu, as in he was distributing because he knew the plan that was going to be there. So kijana wenyewe pale, I forget the name, nimeiandika hapo down. So wako pale hivyo, vitu zinaenda venye plan yake inafaa kuwa. Watu wameingia sasa, so ni kuanza ku actualize plan na watu waanze kujua venye hii story yote itaenda sasa. So kila msee alikuwa amepewa role yake. Wewe ukishaingia hapo hivyo itabidi umekimbia, make sure kila guard ameletwa hapa hivi na tujue venye kutakuwa. So what had happened previously wenye walifika hapo hivyo kwa hiyo story yote ni that 2 years ago kuna a friend of theirs alikuwa pale inmate na alikuwa charged for murder. So wakajaribu sana, anajaribu sana kusema mi si mimi nilifanya hiyo kitu, si mimi nilifanya hiyo kitu. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Frank Coppola. Frank Coppola amejaribu kujitetea, si yeye. Akafika place akasema, you know what, ni hivyo itakuwa, ni executini. So tension ilikuwa ishaanza kurise kwa prison because huyu jamaa alikuwa executed na ikaisha hivyo story yake. So the people in prison were wondering, hey, surely wadau, pia sisi tutakaa tu hapa hivi, at the end of the day we are gonna die. Leo lazima, hata kama ni wewe huwezi kaa hapo ungoje kukufa, you gonna try your best to leave the place. Na ndio maana walikuwa wana strategize pole pole tu. Kuna point hata hao watu walikuwa smart sana, walienda waka msee mmoja wao wakasema ati kuna msee ana plan bomb, anapanga bomb huku hivi kulipua huku hivi. So they could that actually see how the police will react after that, and that's what they did. Walifanya hivyo, wakakuja mbio, wakapiga ma interrogation, hakuna, wakakuja na dogiz, hakuna kitu waliona ya maana. So wakaachana na hiyo story. This was a very crucial information for these people because they knew of how wase wana reacting hivi, so we are gonna work against them now. So moving on forward, nini sasa, James Leitner ameshaona, Leitner ashaona venye mambo inaendelea huku, so he could understand now where this all came into place from the laxity ya makarao pale, kuachilia wase wa rule pole pole. Anyway, the mission has already started, people are here working now together. So fast forward, wamewashika wote hostages, wanawaundress kila kitu, like whatever they are having wanawatoa kila tuvae nguo zetu za maguards na hao waishie, hao waishie. So wakafanya hivyo, control room zote wakaweza kuzipata. Actually wakachukua hadi jamaa Johnson. Johnson was in charge of that Mecklenburg Correctional Center, na alikuwa na stay kwa ni fulani yake huko B, C, B pod. So akiwa kule hivyo anapata simu ya kwamba that kuna jamaa msika hapa hivi, tunadai kumchekicheki kama msaidie. What they were doing, they were making sure that every police officer ama msee guards wote wako hapa, including the topest one hapa hivi. So they were faking emergencies after emergencies ndio wote wakam, na ika succeed to a point. Now they were now planning how to leave. So what they did is that huyo karao mwenye Johnson mwenye alikuwa in charge of this place alipiga akasema, of course akiwa ameshikiwa kisu hapo, buda utasema hivi na hivi na hivi ndio van ikuje. So wakasema, akamwambia ni aje msee useme ati kuna emergency, kuna bomb huku hivi imekaa na inajitolewe na van ikuje na gate zote zifunguliwe. Na ndio maana walikuja wakafanya hiyo kila kitu. As they were leaving now, wakaenda wakachukua ma helmets za kujidisguise msee asiwajue, na wakaweza kutoka hivyo, wakaacha guards kule wakitulia peke yao and they left. So as soon as they were leaving, kumbe walipiga plan. Ule leader wao jina yake ndio hii hapa. Leader wao alisema atabaki huku juu ya sentence yake inasemekana ina weeks time, so hakuna haja aende, wacha abaki tu, nyie endeni. So the guy akabaki behind, hawa wase wakaweza kutoka. Kitu hawakupiga plan yao ni kwamba that as soon as they are leaving this place, wanaenda wapi? You know, hata kila mission unafanya, ask yourself, why am I doing whatever I'm doing? And as soon as I'm done with this, naenda wapi? So vijana wenyewe sita wakatoka wakaenda, but as they are moving, makarao washapata intel that hawa majamaa wako wanatafutwa. So it's been 3 hours, makarao wanawatafuta hawawapati, they don't know where to go to. Na unajua 3 hours, msee ako Nairobi amefika Nakuru, so it's si ati ni place unaanza kumtafutilia hapo. So hii van waliishia nayo, wakaanza kubishania huko ndani, tunaenda wapi, tunaenda hapa, siwendi hapa, siwendi hapa. So what they did, walienda wakaipark kwa chuo fulani. Chuo, imagine tu umeamka tu shule high school, unapata kuna van ya makarao imewekwa hapa na haujui ni nini iko hapo. So walienda wakaiacha hapo. So as the police officers wanakuja kupiga interrogation, wanapata hii van iliachwa hapa hivi, hawa wase walienda wapi? Still more time to look for these people. They got there, wakajua hiyo differences walikuwa nazo, kila msee akaenda story zao. So walikuwa watu sita, kulikuwa sana pia tatu, kila msee wawili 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 wawili. The Briley Brothers wakaenda wawili, wale wengine wakaenda wawili na wengine wakaenda wawili.
So there's a group of now two, three gangs ziko haziko place moja, which is a good thing because kuwashika ni rahisi. So kuna group ya watu wawili hapa. Mmoja tutamuita Kevin. Huyo ni Kevin, Wesley. Kevin na Wesley wamepiga shughuli yao vizuri, wakaenda wakaachana na hizo vitu zao and they were moving on very well. So until ikafika mahali, so they were really wanted to get where to change their clothes from. Wakaenda wakikimbia mamishoni yao, wakapata nguo zimeanikwa mahali, wakahama nazo. But juu ya kabaridi jacket, akabaki na hiyo jacket ya makarao juu ya kabaridi, Wesley akabaki na jacket ya karao. Moving on, wanaenda pale nao wamefika mahali mchana imefika, they don't even know where they are, where they are heading to, na kuuliza hata unauliza nani? So one of the police officers wanapiga patrol, watu wenye makarao wapiga patrol, wanaona wana spot msee fulani ako na jacket fulani, wako like, "Ah, huyu ni karao fulani mwenzetu." Lakini karao anafanya nini na jako kwa laundry? I mean, laundry sisi tunakuwaga nazo kule kwetu. So wako pale na majamaa wako pale wameenda kwa laundry. Sasa karao akacheki majamaa wako pale, wanajiuliza, surely huyu ni nani pale hivi anaenda kupeleka hizi manguo kwa laundry na sisi tunakuwa na laundry? Akasema wacha tufike tu hapo tuone ni nani huyu. Maybe tunaweza muadvise, bro, huku huwa hatupeleki nguo zetu za karao laundry, maybe ni newcomer. Wakaingia pale, at a closer glance anaona, ah, hawa si ni wale inmates walihepa. Wakaingia wakawapata anawea, wakawashika na hao wakarudishwa ndani. So we have two more pairs to go now. So na the Briley Brothers ndio watu wenye target kubwa sana. So hawa majamaa wengine walienda huko kwa msitu, walienda mahali wakapata truck ya mtu fulani imekaa loose loose hivi, wakajiambia tutakuwa tunatembea huku hivi na kuna gari yenyewe hapa. Wakaiba gari yenyewe na wakaishia. Msee mwenyewe akaenda akaripoti that gari yake imeibiwa, lakini haijulikani kwenye iko, na alikuwa amejaza full tank. Mungu na yeye, Mungu aliyefanya akajaza, shetani naye ni kama huwa halali, akaacha tu ajaze full tank na watu hakuja wakabeba. But Mungu naye huwa halali. So wakati wale watu walifika kule kwa msitu, kidogo kidogo wamepiga maraundi maraundi maraundi, mafuta ikaisha, ikabakia kidogo kuisha. So this guy was now think, walikuwa wanajiuliza tunafaa tuishie Canada, lakini man, tutapataje mafuta? So one of the guys akajiambia, because there are two, na huyo ndio huyo mwenye alikuwa driver ndio alikuwa familiar sana na hii place. Akamwambia wacha nikimbie kule nikatafute mafuta na do ndio, of course, because I need money to fuel. So akaenda kwa shop fulani hapo ya candy shop, akahanda madha fulani, akamwambia nataka hii kitu. Mother very welcoming, so what can I offer you? Namwambia nipe kitu fulani fulani na fulani, na pia wewe nataka unipe pesa yote yenye uko nayo hapa, unasikia? Na akampea hiyo do. Fala naye hafikiria ako na gari, akapanda gari yake na akaenda. Si number plate inaonekana tu huko nyuma. Akaishia huyo mother courageously akatoka akaspot hiyo namba na akaripoti kwa makarao. So huyu jamaa anapiga maraundi zake sasa, akirudi kwa ule beshte yake kule msituni, kumbe kuna patrol fulani anapiga mashughuli hivi, ameshasikia hiyo intel na akaona. So jaribu kumfuata, jaribu kumfuata, akaona nikitokea huyu msee na hivi na niko solo itaniumania. Luckily enough akasikia makarao wengine washaanza kuja kumtafuta. So the guy need what he needed, ule mwenye truck, ule gondi, akaamua kurudi nyuma ndio achanganye huyu msee. Kumbe huyu msee alishapigiwa intel kule mbele. So as he is coming this way, huyu jamaa wa truck si anakuja hivi, huyu mwingine karao mwenye aligeuka anakuja wapatane, akuje hivi sasa, na alikuwa ashajua ule mwingine anakaa. So this karao akastopisha gari mahali alikuwa anamgoja afike sasa, and for sure hakudisappoint, akafika. But penye alifika alipata, akaambiwa tu msee, weka mikono juu. Kuangalia nyuma anaona karao yuko, kuangalia mbele karao yuko. Akashuka tu akasari na akapelekwa ndani. The guy seemed happy because nikawa alikuwa amestruggle sana huku nje mpaka akaelekea I better go back, and that is how the third one was arrested. Kule mwingine kule aliachwa kwa misitu kule, hakuwa na idea of where to go, where he is at. Canada hajui iko side gani because they were heading there. So akapiga tu kwa karao, ni aje wadau, mimi tulikuwa na huyo beshte yangu, tulikuwa na yeye akaniwacha na sijui niko wapi, so nikujieni tu, niko hapa kwa barabara, nitawangojea tu, mimi nimesari, twende. Huyu akaja akarudishwa pia ndani. Now the other crew that was hell kubaki nje ni the Briley Brothers, because kuna uncle yao alikuwa na stay huko. So the cops knew very well where the uncle stays. So they tried kumpiga interrogation, kuona penye, si ati kumpiga interrogation, kuobserve from afar kama watawahi tokea hapo, lakini hawamuoni. So wakasema wacha tufuatage uncle yake tuone kwenye anaenda, juu kila time akikuja anakuja solo na akitoka anatoka solo, kwani anaendaga wapi huku hivi? So wakamfuata, Wakamfuata wakapata kuna garage fulani huwa anaenda kuchill hapo, na there is a reason as why ana chill. So one of the times makarao wanatulia tulia hivyo, wanaona James Briley, ukaona hiyo ni James Briley tumeona hapo, so that means pia brother yake ako hapo. But they couldn't do anything as much because what was the dilemma was watamshika huyu jamaa alafu huyu mwingine ahepe, ama wakose kumshika alafu wote wawili wawahepe. So Mungu akawasaidia wakapata knowledge, wakaenda wakaongea na jamaa fulani pale hivyo, kigangster fulani kimekaa tu pale, chapo fulani. Buda ni aje, kuna jamaa tunatafuta the Brileys hapa hivi, kuna James Briley na huyo bro yake, na tukimpata huyo manzi tutakukanja do ingine kali sana. Kwanza kula hiyo kwanza wewe brother, wafu tuambie. So wakapiga interrogation yake, huyo jamaa akapiga surveillance vizuri, amesha kanjoka kitu, I believe so. Akaona venye kunaenda na akaenda akasema, yeah, sasa tumekuaga na hao wanakuaga tu hapa hivi. Sisi tumeenda nimebonga na hao wote hapa. Okay, sawa. Shukrani kwa hiyo. Shika yako ya mwisho. Tuonane siku nyingine. Nikupate hapa wewe, nitakumaliza. So huyo jamaa akaishia. Makarao sasa ni kupanga siku yenye watakuja wawapate. Kumbe the Brileys wamefika mahali wanaona huko hata hatupatikani, tumeenda na huko ndani hatuwezi patikana, wase walisha give up. So they are having some good time with some chicks there, wanajipamba, ni sherehe, party after party, mziki mziki. And no sooner had they partied and partied and partied and they are still drunk, hata wa understand, na makarao waka ambush. Na hivyo ndivyo the Brileys walishikwa and all the six escapees wakarudishwa huko ndani. Na hivyo tu ndio story yao ikaisha. Na finally hao majamaa wakatulia, the police walitulia of course, juu that was quite an experience. So wale kurudi, after wamesharudi, of course makarao kuna wenye walikuwa fired because of their reluctantness, if there's something like that, the reluctantness. Yeah, no. Maisha ikaendelea vizuri of course. Sasa walikaza masheria, ilisaidia kidogo, waweka policies kidogo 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 kidogo, lakini kitu iliwamaliza ni kwamba they got chilled so much with these people, na hawa walikuwa wanajua na deal na watu hapa IQ iko juu sana. So hivyo ndivyo wakaluza, of course wali lose job zao, wase wakaenda wakakuwa desperate na wakarudi kwa the correctional center. Thank God they never killed anyone. It was just so lucky that they managed to I would say to split up, because the splitting ndio iliharibu kila kitu, kwa sasa kila mtu ajue anaenda wapi, na hiyo ndio plan yenye hawakupiga hesabu yake ya kwenye wanaelekea. So mtu wangu, please learn how to follow instructions and policies, especially if you're somewhere kuna employment ama umepewa job fulani. Please fuata tu sheria tu venye inafaa. Usi relax juu ati umeona mmeshazoeana na watu, inaweza kuja cost siku moja. And that's it guys, that is the story for this week. Nakupenda sana, I love you so so much. Enjoy it. Please tell a friend, tell a friend, because without you mi siwezi kuwa hapa hivi.